Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika ilmu alfiziyai alquran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe Pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo bila shaka tutakwenda kutazama katika ilmu tashrih, kwa maana ilmu ya anatomi kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lengo la msingi ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu haumtambui Allah bilqaulin, kwa maneno tu kusema mimi namjua Mwenyezi Mungu, mimi nampwekesha Mwenyezi Mungu, mimi kadha, alafu ukawa si mtu ambaye una ibada ya tafakuri katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu waangalie viumbe wake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? No. Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayati liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Allah anasema ukitaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi nitazama viumbe wake, mabadiliko ya usiku na mchana. Lakini kadhalika vile vile waja waliowema ni wale ambao wanaotafakari sawa juu ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wanatafakari wakiwa wamekaa, wengine wamesimama, na hata wakiwa wamelala, wanatafakari juu ya uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku anasema rabbana ma khalaqta hadha batilan, Mola wetu haujaumba haya kwa mchezo, bali Mwenyezi Mungu umeumba ili tuyajue na tujue ukubwa wako na umoja wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekh zetu walipokuwa akitusomesha tafsiri ya aya ya 70 katika Suratul Isra, aya ambayo inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah anasema walaqad karramna bani adama, hakika tumempa ikram huyu mwanadamu, jambo baada ya jambo, ilmu baada ya ilmu, ubora baada ya ubora, tumempa huyu mwanadamu. Hapa unaweza kujiuliza kwa nini na tafsiri kwa namna hii? Ni kwa sababu neno karramna aslul kalima
Karama.
hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fi arrau litakthiri watanwi'i baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara kararama thumma uskinat arrau lula faudghimat arrau fi rrai fasara karrama yukarrimu takriman. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Maana yake karamna, tumemkirimu sana huyu mwanadamu kwa aina mbalimbali za ikram, kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mwanadamu, Mwenyezi Mungu anasema tumemkirimu kwa ikram za aina mbalimbali na zilizokuwa nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini Allah anasema wahamalnahum fil barri wal bahri, na hawa wanadamu tukawabeba. Nini maana ya tukahamalnahum? Hapa kuna ilmu albahr, ilmu inayohusiana na masala mazima ya vyombo vya baharini na bahari yenyewe kwa ujumla wake. Tunakwenda sawa? Wahamalnahum, Na tukawapa ilmu ambayo kwa ilmu hiyo imewafanya wao wakaweza kubebwa na vyombo vya aina mbalimbali, fil barri wal bahari, bara na baharini. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukiona magari Mungu ndo kafundisha yatengenezwe, ukiona maboti au Mungu ndo kafundisha afanyeje. Ilmu hiyo inapatikana katika aya hii. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini Allah anasema warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawapa riziki ya vitu vizuri vizuri. Maana yake tumewafundisha kutengeneza maboti wabebe watu wapate hela. Tumewafundisha kutengeneza magari wafanyie kazi wapate hela. Ndio Mungu anasema warazaqnahum, na tukawaruzuku wao minat tayyibat, miongoni mwa vitu vizuri vizuri. Allah anasema amewapa wanadamu riziki katika vitu vizuri vizuri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kisha akasema wafaddalnahum, na tukawapa fadhila zaidi ya kila namna katika kuzijua nafsi zao na kuwajua wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hali ya namna hii, unaona, wafaddalnahum. Watu wa sarfa wanasema faddalna, aslul kalima fadala, hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi fazida fihi addad litakthiri watanwi'i baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara fadadala. Fauskinat ad-da'u al-ula thumma udghimat ad-da'u fi ad-dad, dadu fi ad-dad, fasara fadala yufaddilu tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya maana yake nini? Wafaddalnahum, tukawapa fadhila, tukawapa ilmu, tukawapa maarifa ya kujijua wao wenyewe na kujua viumbe wengine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Tena Allah anasema ala kathirin, tukawapa fadhila zaidi. Ala harfu jar tadullu ala ziyada, yani harfu jar inajulisha kwamba fadhila alizopewa mwanadamu ni zaidi kuliko fadhila walizopewa viumbe wengine. Ala kathiri mimman khalaqna, zaidi ya wengi katika wale ambao tulioumba. Tafdhilan, yani ala, ukisikia tafdhilan maana yake katika anwau shutta min alilmi au anwai shatta min alilmi, aina mbalimbali za ilmu na maarifa. Sasa pale Ghazali Muslim School mashekhe zetu waliposomesha aya hii wakasema miongoni mwa ilmu kubwa zilizobebwa na aya hii ni ilmu tashrih, kwa maana ilmu ya anatom biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa anatom ni nini? Kwanza tunasema tanqasimu tashrihu ila thalathati majallati wasi'a, ya kwamba hii ilmu ya anatom imegawanyika katika sekta tatu kuu au pana sana katika hali ya aina moja au nyingine. Hizi sekta tatu ni pana sana, tunakwenda sawa? Zimegawanywa katika ilmu ya anatom biidhnillah. Allah anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii ilmu ya anatom kuna tashrihul insani, kwa maana kuna anatom lakini inamuhusu nani? Mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna tashrihul hayawan, kuna ilmu ya anatom ambayo inamuhusu nani? Mnyama, inaitwa zootomy. Lakini kadhalika kuna tashrihu annabat, kuna anatom inawahusu mimea, na hii tunaitwa fitotomy katika mazingira kama haya. Hizi ni ilmu ambazo Allah ameziweka chini ya neno linasema ala kathiri mimman khalaqna tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa ilmu tashrihi linsan, tunapozungumza ilmu ya anatom lakini inamuhusu nani? Mwanadamu. Hii ni nini? Huwa dirasatu tarkibi jismi linsan, ni darsa mbalimbali ambazo Zimeandamana na vitu mbalimbali vilivyoujenga na kutengeneza mwili wa mwanadamu fi ilmi tashrihi, katika ilmu ya tashrihi. Tukizungumza tashrihi maana yake anatom. Unaweza ukapasua na mfano wa hayo kuanzia juu ya mwili wa mwanadamu mpaka ndani yake, ndio tunapata kitu kinachoitwa anatom biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo eh? Tunakwenda sawa?
Naam.
Ndo Allah akasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii ilmu ni nini? Huwa almiftahu limumarasati tibbi wassiha, yani hii ndio ilmu ambayo inawapelekea watu waweze kufahamu mifumo mizima ya tib, matibabu ya miili ya mwanadamu, lakini kadhalika wasiha, na hata afya ya mwanadamu. Allah anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ilmu ya anatom kwa mwanadamu ni ilmu ambayo ni ufunguo limumarasati tib wa masala mazima ya kitiba wasiha pamoja na afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa zimegawanyika sasa, ma takniyati taswiri pamoja na teknolojia ambayo iliyokuwa hivi sasa. Sikiliza mashekh zetu wakati wanatueleza haya, wanasema pamoja na kwamba hivi sasa teknolojia imekuwa taswir, kwa maana ya kupiga picha katika viungo mbalimbali vya mwanadamu ili kupata utaratibu ulio sahihi wa kujua nini tatizo na kupata utaratibu ulio sahihi wa kujua nini suluhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa asbaha min almumkin jidda, imekuwa ni katika jambo linalowezekana mno, antaral ansijata, wewe kuweza kuziona organ au tishu zilizo katika mwili wa mwanadamu, wa mimma yatakawanu ljismu duna alhajati ila tashrih, na vyote vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu bila kuwa na haja ya kufanya upasuaji katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo teknolojia namna ilivyozidi imekwenda sambamba na namna alivyosema nani? Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo teknolojia inawezekana watu wakajua tishu au organ zilizo katika mwili wa mwanadamu, ambapo mimma yatakawanu aljismu duna alhajat ila tashrih, na yale au vile vilivyo katika mwili wa mwanadamu bila kuwa na haja ya kufanya upasuaji katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini tunasema hunaka tariqatani lirru'ya fi tashrihi, kuna njia mbili za madaktari au wataalamu wa ilmu ya anatom ambazo njia hizo wanaweza kuzitumia ili waone viungo vilivyo ndani au wapate maarifa ya kujua nini tatizo na sulhu tunaifanyaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zipo njia ngapi? Njia mbili. Njia ya kwanza kwa haraka haraka, tariqatu tashrihi alayani. Hii ni njia inaitwa tariqatu tashrihi alayani. Hii sasa katika lugha zenu nyinyi mnaita rose anatomy. Hii ni njia ya kwanza ambayo inakwenda sambamba kwa kutumia microscope mbalimbali ili uone nini tatizo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini tariqa tashrihi almajhari, njia ya pili inaitwa tariqatu tashrihi almajhari. Hii inaitwa microscoping anatomy katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio njia mbili. Kuna njia ya kwanza ni njia ya kufanya upasuaji, na njia ya pili ni hii njia inaitwa tariqatu tashrihi almajhari, kwa maana microscoping Anatomy. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tunakwenda sawa hapo? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna.
Tafdilan.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa hapa kuna aina mbili, kuna tashrihul ayani na kuna tashrihul mijhari. Tutaanza na tashrihul ayani kwa uchache sana, alafu darsa zetu zitakazoendelea mtaona ladha ya Qur'ani na ladha ya dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tunasema ilmu tashrihi alayani, hii ilmu tashrihi alayani manake rose anatomy ni nini? Tunasema fi tib, katika masala ya tiba, yarji'u tashrihu alayani ila dirasa tarkibat alhayawiya allati tura bilaini almujarrada min almumkin an tatadammana dirasatu tashrih alayani. Naona mambo haya. Anasema bwana mkubwa, ilmu ya tashrihi alayani ni nini? Fi tibi, katika masala ya kitiba, yarji'u tashrihu alayani imerejea au inaleta mrejesho ilmu ya tashrih alayani ila dirasati tarkibati alhayawiya, ikiwa ni darsa mbalimbali zinazoelezea na kufundisha zile tarkibatu alhayawiya, kwa maana yani zile chembe chembe zilizo hai katika mwili wa mwanadamu mathalan au kwa mnyama. Je, zinashikana na nini na nini ili kumfanya mtu akaendelea kuwa hai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa hata ukimsoma Ibnul Qayyim amesema maneno makubwa sana. Anasema fatabibu man yarif ma yadhurru bil insani jamuhu wa man yarif ma yadhurru bil insani tafarruquhu wa man yarif ma yadhurru bil insani ziyadatuhu wa man yarif ma yadhurru bil insani naqsuhu. Hii ni ilmu tashrihi kwa mujibu wa Ibnul Qayyim katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo inapelekea watu wakajua ni vitu gani vikishikana katika chembe chembe hai au kwa viumbe hai basi vinatengeneza uhai unakuwa vizuri, au vikiachana kunakuwa na shida. Allati tura, ambayo inaweza kuonekana bilaini almujarrada, kwa jicho la kawaida tu mtu anaweza akaona maradhi. Kwa mfano maradhi ya ngozi ambayo mtu akitazama tu anaona ngozi imevimba, ngozi imetoa mapere na mfano wa hayo. Hivi kuna vitu vinaweza kuonekana kwa hali ya kawaida. Allah anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini minal mumkin, katika jambo linalowezekana, an tatadhammana dirasatu tashrihi alayani, imedhamini masomo yanayoelezea masala ya anatom katika sala la ayani. Ni nini? Atashrihu ghairu ikhtiraqiyati, yani kuna tashrihu ghairu alikhtiraqia, sawa? Kwa maana kuna kufahamu matatizo bila ya kufanya nini? Upasuaji. Alhadfu ma jam'i maalumati ani tarkibi alakbar, na hii inahitaji maalumati makubwa sana, sawa? Inahitaji maalumati makubwa sana liladhai wal andhima, ya viungo vyenyewe na utaratibu wa viungo upoje, khasata bil adha, yani utaratibu maalum unaokwenda maalum katika viungo hivyo. Kwa mfano utaratibu wa ini la mwanadamu una namna zake, lazima usomee utaratibu unapotaka kufanya upasuaji, usikurupuke. Upasuaji wa moyo una namna zake, namna ambavyo wanavyotaka kufanya upasuaji, usikurupuke. Upasuaji wa kichwa kwa maana ubongo una taratibu zake, usikurupuke. Ukikurupuka umeua mtu katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Allah anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, lakini atashrihu ikhtiraqiya, lakini kuna kadhalika kuna ile kufanya upasuaji kamili. Hii tunasema bila kufanya upasuaji, na hii sasa ni kwa ajili ya kufanya upasuaji. Unakuwaje? Yaqta'u lulamau juthata al-insani, hawa wataalamu wa ilmu ya tashrihi ya anatom wanachofanya ni kukata sehemu ya mwili wa mwanadamu au hayawan au mwili wa mnyama, sawa, wakakata sehemu yake. Thumma yuayinuna al-a'dha, kisha baada ya hapo sasa wakaanza kufananisha, je, kiungo hichi na kitu fulani tunaweza kufanya na jambo likawa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Imma Fi tandhiri ad-dakhili, imma katika kutazama viungo vya ndani. Tunakwenda sawa? Kimaarifa wanaita endoscopy. Hii endoscopy ni katika kutazama vile viungo vya ndani katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Hapo tuko sawa?
Naam.
Lakini fayudkhiluna anbubatan muzawwada bikamera, wanaweza wakaingiza katika mwili wa mwanadamu bomba ambalo ndani yake lina kamera. Ile kamera kwa ajili ya kupiga picha viungo vya ndani, imma an tariqi lfami, wanaweza kuingiza imma kwa kutumia njia ya mdomoni au sharji au kupitia katika sehemu za haja kubwa katika mazingira kama hayo. Wakaweza kufanya taratibu hizo, ikapiga picha katika tumbo la mwanadamu, yakajulikana maradhi ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhilan. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hiyo ndio anatomy ujue biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani nataka tusome hivi ili kadhalika tuweze kuimiliki dunia katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna njia nyingi. Kwa mfano, kuna wale watu wenye mashakili katika damu na mishipa ya damu. Hawa katika duru za kimaarifa na za kitaalamu wanashauriwa sana wafanye vitu vinavyoitwa arraninu lmaghnatisi. Arraninu lmaghnatisi maana yake tunazungumza MRI, ni kipimo maalum hicho kwa ajili ya kubaini masala ya afya ya huyu mwanadamu, ni katika ilmu ya anatomy hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu ambao wao sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala lazima wafanye vitu vinavyoitwa almaqta'iyu. Almaqta'iyu ni nini? Ni vile vipimo vinaitwa CT ambayo ni muhimu sana kutokana na namna wao jinsi walivyo, ni katika ilmu ya atashrihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wale ambao wanaotakiwa kufanya al-ashi'atu sinia, kwa maana x-ray katika mazingira kama hayo biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Kwa hivyo tunapoisoma Qur'an, basi tuhakikishe tunasoma Qur'an ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ndogo sana ya ilmu tashrih, kwa maana katika ilmu ya anatom. Hapo mbele ndipo mtaanza kufurahi, tutaanza kuigawanya na kutawanya kiungo kimoja kimoja katika masala mazima ya ilmu tashrihi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa tunafanya haya kwa ajili ya kutaraji radhi zako na ikiwa tunapata thawabu, Mola wetu tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma.
na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.